Another season nĩ twagĩcemania mũthenya ũngĩ ũrĩa twarire karĩko tũcemanagie oro haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Hustle Mtaani ceceni-inĩ ya Kiambu TV mũthenya-inĩ ũyũ wa Jumatatũ, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkorwo o tũkĩaranĩria kama kawa kama kawaida na ahũri biacara matiganĩte, kũrĩa ngwĩraga tũkorwo tũgĩetha ciringi thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na njĩra mwanya mwanya, tũgacemania na ahũri biacara matiganĩte tondũ ti biacara ciothe cingĩragia ciringi cigĩkoragwo cikĩhanaine. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twaranie na mũndũ wa mwanya mũno kũrĩa egũgĩkorwo agĩtũtarĩria wĩra ũrĩa arutaga nĩguo ahote kũingĩria ciringi mũhuko-inĩ wake. Koguo rĩ, ndũgagĩthiũre mĩtambo, njĩhokera mathaa maku kwanjĩrĩria ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa ndĩgĩtuĩka wa gũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkanyegenye mũtambo, ndakwĩra tabarĩra nĩ Hustle Mtaani, niĩ ngagĩtwo Hope Lily kana the African Lady. Hi bro, ni aje?
Hi, niko poa.
Uko freshi?
Niko fiti.
Hata mimi niko poa. Unaitwa nani? Nataka uangalie ile kamera. My name is Hope Lily.
My name is Tobias or Toby.
Toby.
Yeah.
What do you do, Toby?
I do business. Yeah.
Ũyũ ndio ũcio nĩwe mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Kiambu TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Hustle Mtaani. Na ĩmwe kwa ĩmwe toguo atũhe marĩtwa, rĩu tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ekaga business, aiga I do business, ndiramenya ũmũthĩ kana tũgĩkorwo tũgĩtukania our languages, so kuna ile I do business, nafanyanga kazi na ndutaga wĩra. Koguo rĩ, mau mothe no maitũ na nĩ marĩtwa kana ciugo cia gũkorwo tũgĩkĩhũra biacara. So how have you been?
Have been fine.
Okay, so tunataka kujua what kind of a business do you do?
Okay, I sell hoodies. Yeah.
Hoodies only.
Hoodies, sweatpants. I usually sell varieties, but mostly I usually specialize myself selling hoodies.
Hoodies.
Yeah. Yeah.
How is business?
Business is good. I thank God. Yeah.
So far so good.
So far, so good.
You can't complain.
I can't complain.
Tunakuja hapo.
Amen.
Mwĩroreri wa Kiambu TV, I hope now you can get to understand our language today. Kama venye nimekuambia, so utasikia Kiswahili inapita, then you'll get our back on our language, that is Kikuyu, tondu Hustle Mtaani tugikoragwo tugikimurika ahũri biacara matiganĩte, yani wanabiashara tofauti tofauti in different businesses, whereby si kila mtu anasikianga lugha ya mama, that is Kikuyu, our Kikuyu. So for today mwelewe tu, lazima leo nisile na Kiswahili kidogo na ya Kizungu kidogo. So tuambie, when did you started this your business for selling hoodies and sweatpants?
Okay, I started around 3 years ago.
Around 3 years ago.
Yeah.
Here ama wapi?
Okay, basically I started somewhere else, but then I came back here.
Okay, so is this your job you choose, or you can, if you can get a chance to get another job, you can do?
Okay, if I can get another chance, I can do, but I love my job. Yeah.
You love your job.
Yeah.
Hapo sana. He loves his job.
Yeah. Yeah.
So, hii job inakupelekaje so far and to the location, how is it, and marketing iko aje?
Okay, location, job inanipeleka poa, location iko poa. Kuna flow. Yeah.
Kuna flow. Kuna kakiru.
Kuna kakitu. Yeah.
So guys and my viewers, before tuende mbali sana, I would want us to view the hood that he sells, so that hata ukiwa hapo tukiendelea na show ukuwe like, this is the idea, this is the hood that I want. So one on one, ĩmwe kwa ĩmwe tuingire tuone burana iria arakendia kana mũthemba wa hood. By the way, mbona zinaitwa hood?
Okay, zinaitwanga hoods sababu ni zile ziko na kofia.
Zile ziko na kofia.
Kuna jumpers na kuna hoods. Yeah.
So you sell hoods.
I sell hoods.
Okay, the other one inaitangwa aje yenye basi haina kofia? That is a hood.
Zinaitwanga jumpers.
Jumpers. Okay. We, mwiroreri wa Kiambu TV, do you know the difference between jumpers and hood? Oh, mi hata nimenyamaza. So one on one, wacha tuone what he does and what he sells.
My name is Tobias, ama Toby.
I sell hoodies, and these are the kind of hoodies that I sell here in Ruaka around Clean Shelf Supermarket. I have all sizes. I have all colors, every size from small, medium and large, X large to X, hivyo hivyo tukienda. So if you are around Ruaka ama pia kama uko mbali kidogo and you want smart and quality hoodies, visit me ama drop your number. We also do deliveries across. So we are available and our prices actually are very affordable. We do them at affordable price, just only 500 shillings and we are done. Well, you're most welcome. Remember, it is Clean Shelf Supermarket, Ruaka. So these are the samples that we have. You can take any color that you want. We have every color that you want. If you want black, if you want purple, if you want beige, we have a lot of varieties. So it's a choice. You are most welcome, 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 welcome all and support us.
Okay, Toby, so far so good.
Yeah.
Umesikia tu like kuna delivery pia and then unasikia bei ni ya mwananchi. So hatujagongwa hapa. So don't feel cold wherever you are, you can just come and get your hood. Why did you choose to be selling hood apart from hizo sweater zingine?
Okay. I chose to sell hoods because I just looked around. Even the climate, it was favorable for me to, we are next to Limuru. Ama on our way to Limuru. So unapata hii place kuko na baridi sana. And most of the people, they like hoodies, wanapenda jumpers. So that's what I took that advantage that why can't I be selling these people these hoodies na zitawasaidia.
Eh.
Yeah, that's why I chose to sell hoodies. Yeah.
Oh, wow, nice one. Kila mtu anakuanga, by the way, na ile choice ana make to every business unaenda ku make. Mwiroreri wa Kiambu TV, ngwĩciria no tũratwarana na wega na nĩ tũrakĩiguithania na gĩthũngũ oroho tũgagĩkorwo tũgĩkĩiguithania na gĩthweri. Ũmũthĩ mũgeni witũ agagĩtwo Toby, mwendia wa burana, mwendia wa hood gũkũ mwena wa Kiambu, thĩinĩ wa umesema ni Ruaka?
Ruaka.
Oh, Ruaka.
Yeah.
Yeah, gũkũ mwena wa Kiambu na nĩ wakĩigua gũkũ akĩrorire andũ na njĩra njega. So hebu tuambie, in selling your hoods, mnakuanga na like this season, so hizi sweater ndo zinavaliwa, ama your hood ama your business is all weather?
Okay. For me, sija specialize like time ya baridi ama time ya joto. I sell hoodies throughout. Kuwa na jua, kuwe na mvua. I do sell hoods. Yeah, and my customers, they love it. Yeah.
Toby, unaweza tueleza how is you and your customers, who are the most targeted customers in your business?
I target all genders, all genders, young people, even adults. They all put on hoodies. It's just specialized ni youths ama ni adults. It just cuts across all gender, ina cut across size, like older people na pia young people. Yeah.
Wewe ni myoung, so how do you cope like wale na wazee na mayouth in your business? How do you cope?
Okay. For me, I think when a young person comes to buy my hoodies, I handle them as a young person because I'm also a young person. Then when an older person also comes, I just handle him. I'ma handle them as an older person. Yeah, I don't find it hard to handle any, whether you are a young, whether you are old. I don't find it hard because I have experience. That's what I've been doing for some years. Yeah.
So you don't fear?
I don't fear.
Wote ni customers wakuja kukuja.
Yeah.
So mwiroreri wa Kiambu TV, no tũragĩgĩkorwo tũgĩgĩtwana wega oroho tũgagĩkorwo tũgĩthoma. Okay, tuambie, in your business, what is the biggest challenging that you have been facing?
Biggest challenge. Okay, maybe competition. Yeah. Maybe kinda.
Competition iko.
Kuna competition pia, but We thank God, still ako faithful. Yeah.
Hakukosi kakitu. Na lazima tuweke biashara.
Yeah.
Cause yule akiweka pia mimi anatafuta kama wewe.
Yeah.
Oh, nice one. Then unaweza tuambia so far mbona hukuchagua ku have a shop then ukachagua ku have somewhere you can hang your hoods?
First, a shop, it needs a lot of capital. It also needs a lot of time to maybe gather capital together to start a shop. It really needs capital. So for me, I just chose to be selling here, maybe, but I have a vision, I have a plan to own a shop one day.
Okay.
That's my plan, that's my vision. But for now, at least it's a kukaa hapa kwa street iko a bit affordable. And there are a lot of things that we also don't pay, like electricity and all that. Anything like yenye iko unahitajika kulipa kwa shop, you don't do that, unaona? Na hatulipi rent. I think I find it at least easier kuuzia hapa kwa street. But the most challenging thing ni capital, raising a capital ya kuanza a shop. Yeah.
Okay. So, Toby, as umetuambia like kuna two benefits umetueleza, you don't pay rent and all that. Lakini hajasema ni milele ataishi hapa. Actually ametuambia kuna vision, if he can manage ataweka shop yake. So, at night, do you sell at night? Ama what mnafanyanga nini when you're selling at night? Because hamna electricity, sasa mnafanya nini na client wenyu?
Okay, when it comes to electricity, I think what we usually do, tunakwanga tuna have kubuy hizo lights. Kuna zile lights za recharge, unaweza recharge alafu una hang somewhere, at least unaweza kukupatia light. Kando na hiyo, still tuna rely kwa lights za street. As you can see, for us tuko karibu na supermarket, so light yenye inakuja kwa super, like that's what we usually use as for us wenye tunauzia hii place. Yeah, that's what we do.
So, unataka kumean like when unaeka hii biashara it is so good. Uangalie place una target kuna light ina come from right ama left. Kama una hizo lights utafanya nini?
Okay, kama kuna hizo lights, we just have to close it and go home because we cannot sell. We cannot sell kukiwa na giza. That's what na have to kufunga kazi juu hakuna client anaweza kuja ataona nini, unaona eh?
Hawezi.
So tuna have to kufunga job na kwenda home. Yeah.
Oh, okay. Then, sasa ukiuzia hapa, do you have an umbrella ama unafanyanga aje hood zako zisiparare ama nini because umeziweka kwa jua?
Okay, I don't have an umbrella. We just sell, tunaziuza tu hivyo, tunajiuza tu hivyo, but there's a way unajua ukifanya kitu for a very long time una gain your experience, unajua how to do about it. So I don't see huwa zikiparara because we also target, tunakuangana like as for me personally, kukiwa na jua, I know what I can do to make sure hoodie zangu zimekaa poa, hazijaparara, hazijapata jua. Yeah.
So uko na experience, eh? Ushajipanga. Hmm? Hii ni biz, lazima nichape wera kama mbaya mbaya.
Sure.
So, how is the market kwenye unaendeanga sasa nguo zako?
Market iko poa, iko fiti, we can't complain, even though pia kuwezi kosa challenges one two. Yeah.
Challenges kama gani? 1 2 3.
Maybe basically challenges tunapitianga, tuseme maybe tukianza na the cost of transport, pia inatukostingi, unaweza pata fare inaweza enda ikichange, unaona, pia huwa inatu drain mambo na fare and all that, but tumezoea. Upate mzigo sio yenye ulikuwa unataka, sio quality ulikuwa unataka, so unapata it's a challenge to you, sio kitu umezoea kuleta kuuza. Yeah, unapata it's a challenge, ama unapata mzigo leo haiko na still umechoma fare, hiyo still it's a challenge to us. Yeah.
So unafanyanga nini like sasa hiyo day walai umerauka we unaendea mzigo, maybe kuna customer amekukujia mzigo, uende upate wa hakuna leo.
Juu ni kitu tushazoea, what you shall do, ukienda ukose mzigo, wewe jua tu umechoma hiyo fare, unarudi, then kesho pia unaamkia. But as for me personally, to where I've reached, I have some people, they call me, kuna mzigo imeingia, kuja. Ama I also confirm when I want to go. I confirm kama kuna mzigo, akisema iko, then I go. Yeah, that's what I usually do.
Na we huwork hapa alone. When you're not here, you are closed.
When I'm not here, I'm closed. I work here alone.
Oh, hauna mtu unaachanga.
Yeah.
Okay, alright, mwĩrori wa Kiambu TV, no tũgĩthiĩte wega. Tabarĩra nĩ Hustle Mtaani, kũrĩa mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mwendia wa maburana ma heho, na to maburana ma heho nĩ tondũ nĩ maburana aiga ti ma climate, atĩ ndaroraga climate, no nĩ maburana, reke hũthĩre maburana, no ti maburana o mothe ye endagia mũthemba wa hood. Ngĩambĩrĩria nĩ ũkĩiguire Toby atũtarĩria atwĩra atĩrĩrĩ, kuna a difference between a hood and a difference between a jumper. Jumper ndĩgĩkoragwo na ngũbia, hood it has a kofia. Mwĩroreri wa Kiambu TV, ndũgaithiĩ haraihu, ndacokereria. Mwĩrori wa Kiambu TV, ndagĩkorwo ngĩkwĩra mũndũ ndendagia atekũgũra, na mũndũ ndendagia atekuona kĩrĩa arakorwo agĩkĩenderio. Na rĩu niĩ rĩ, ndĩ ta Hope Lily thĩinĩ wa tabarĩra ya Hustle Mtaani, ona niĩ wakĩona atĩa? Ĩni tũkĩirwo gũkũ climate nĩ ĩikaraga ĩgĩcenjagia ĩgĩcenjagia. Arĩa mũkĩendaga hood cia gũgĩkorwo mũgĩkĩandĩka marĩtwa, no mũgĩcere gũkũ gwa Toby, na no mũgũkorwo mũgĩkĩgũra hood cianyu, kana mũgĩgĩkorwo mwĩna ũrabatara hood ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra brand yaku, kana o rĩtwa rĩothe, kana kũ design your hood. Here we are. Now you can look at me, burana ĩrĩa njĩkĩrĩte kana hood ĩrĩa njĩkĩrĩte, hatirĩ rĩtwa itangĩandĩka, hatirĩ handũ itangĩthiĩ nayo. So wĩ hau, please visit Toby tondũ nĩ egũkorwo agĩkũnengere agĩkwenderia hoodies na kwĩra bei nĩ ya mwananchi. Ũmũthĩ kũrĩa tũgĩtukanĩtie Kisungu Kiswahili kwa wingi. So Toby, you can tell us who inspired you to do this kind of a business?
I can't say that there's someone who inspired me, but first I loved it. I love hoodies. I think so. I love hoodies. Then from there, I say to myself, why can't I be also selling to other people? That's where I started. Because first, you must love what you do. Lazima upende, ndo pia watu waipende. Yeah.
So you love it.
So,
So hata ukienda soko pale, ile kitu unaendanga kununua kuleta kwa biz yako, it is something that you can wear too. So it is good to look like, hiyo nataka huyo customer akujie, nataka mimi pia naweza piga luku nayo vibaya sana.
Exactly. Exactly.
Hebu waambie pale mwenye ako na hiyo biz.
Okay, wenye wako na hiyo biz, chochote unauza, first lazima upende kitu unafanya. Lazima ukuwe na passion yako, lazima ukuwe na passion ya biz. Unaona? It's not easy. Kuna ups and downs, kuna challenges. Ukishapenda, definitely even your clients, whoever you're going to sell to, pia wataipenda. Yeah.
You can tell us, is there any person who you look up to, ama any kind of a business mse anafanyanga biz you look up to, like one day I know I'm gonna be like this man, I know one day I'm gonna be like this, I'm gonna be having this kind of a business?
My inspiration, let me just say my inspiration is zimetoka Tanzania. There's this an artist anaitwanga Jux. Jux huwa ananiinspire sana, anakuanga na brand inajiita African Boy. Ina deal na kuuza all kinds of clothes, like brand, ni brand. So I find it inspiring to me. Namwangalianga whatever he does, and I'm like, one day I'll also be Jux of Kenya. I'll also have my own brand.
Wow.
Yeah, so he usually inspires me a lot. I usually look up to him. Yeah, Jux. Ako na brand inajiita African Boy. Anavalishanga wasanii, models, Like any kind of a person anavalisha. Yeah.
So you would want one day to become that person at Hope Lily dressed by Toby, tunakuja hapa tumepiga luku tumeng'ara. Oh.
Toby K, branded by Toby K.
But, hey, hebu ngoja turudie hapo because dreams are always valid. Ama ni aje?
Yeah, true.
Na kujiamini pia ni muhimu, pia ni muhimu.
Muhimu.
So that is the person he has been looking up to. Ni mwenye mwimbaji?
Jux ni mwimbaji. Yeah, and it's an artist.
Do you know one song of him?
The common song amefanya, alifanya na Diamond, Bora Ni Enjoy, na ikablow sana. Alafu pia amefanya songs mob, but ile yenye inajulikana Bora Ni Enjoy.
Bora to enjoy.
Bora Ni Enjoy.
So I want you to be, unaweza tuambia tena where are you located, tunaweza pata hood zako aje as we proceed.
Okay, once more, we are located at Ruaka. We are located at Ruaka around Clean Shape, next to Clean Shelf Supermarket, Ruaka, Kiambu County. That's where you can find us.
Okay.
Yeah.
We're in Kiambu County. Koguo hau angĩkorwo ũngĩenda hood muthemba wothe wenye wanataka kuchukua hood ndo uende uandike ama uidesign venye we unataka. Plain hoods ziko available here na amekwambia price. Oh my God, price hata sioni kama mimi nitaenda na moja home. Anyway, here we go. Sasa Toby, another difference tunataka kusoma kutoka kwako. Unajua, by the way, most of us, hata mimi nikiulizwa, by the way, mi najua hood ni hood. Mi nikivaa sweta na ni sweta, mi najuanga hiyo ni hood. The good thing leo tumeona difference ya hood na jumper.
Jumper.
So here's another difference. I want you to tell us the difference between this sweater and this one. Is this still a hoodie?
This is a hood and this is a jumper. Reason being, this one, it has a hoodie, but it does not have a zip. And this one, it has a hoodie, but it has a zip. So definitely they are two different kind of clothes. Yeah.
Now you can get the difference tondu ona ni no ngũrigĩtwo kana ĩno bado rĩ no tũkũmĩta hood, no nĩ twagĩkorwo tũgĩgĩtarĩrio nĩ Mr. Toby. Toby, hebu you can tell us ni nini hiyo kitu unaweza patana nayo ikufanye u give up on this your business?
Okay. Okay. I don't think so, but maybe the only thing that can make me give up with my business, maybe if it's not profitable. Yeah. Maybe that's what can make me give up. If the business is not profitable. Yeah.
Okay. What is the biggest fear?
The biggest fear, losing my customers.
Losing your customers.
Yeah.
How is you and your customers so far?
So far, me and my customers, we have a good relation. We have a good relationship. And yeah, that's all. We have a good relationship.
So losing a customer, it's another thing that you fear the most in this your business.
They love what... Yeah, because if you get a customer, you must understand and you must know how to sustain that customer. Yeah, for a very long time. Because there's a way when a customer comes, there's a way, the way you handle your customers, it will determine whether that customer is going to stay or that customer is going to leave. Yeah. Or whoever is doing business out there, what I can advise is when you get your customer, know how to maintain, know how to sustain, know how to keep your customer, because customers come and go. But you can only keep your customer when you have a good relationship, how you handle them while selling to them, it determines a lot. Yeah, your relationship between your customer and you, it makes sense a lot.
Juu tunaona huku kwake kumejaa. Did you started with this? Budget yako ilikuwa inakaa hivi ukianza?
No, I just started small. Yeah.
You started like unaweza kumbuka ulianza na hood ngapi hivi?
Nilianza na hoodie 10.
10.
10. Nilianza na hoodie 10. Just only 10. Yeah.
But you trusted yourself.
I trusted myself. I also wanted to learn more about business. Yeah. Gaining experience to where I am now.
So you started with the same price.
No.
I never started with the same same price. I started a bit low.
And quality, did you still started with the same same quality? Because let me tell you, the hood in here, they are really, really on a high quality.
No, I never started with the same same quality. I started with a bit low quality. Then I decided with the time, as I was gaining experience, I decided to raise my standards. Yeah, to better and quality things.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. That was Mr. Toby for the hustle and to everyone who is there. Hata yeye, by the way, unasikia hata yeye alianza na how many?
10.
10 na akajiamini, yeah, I'm going to do it.
Yeah.
So pia wewe ukiwa hapo, believe in yourself that you can do it. Ama utawaambia aje pale? Ama like si ni wadogo, unatuona eh? Si hiyo age yetu ni kujiamini na kujituma eh? Venye tunasemanga ipo nini? Ipo siku.
Ipo siku.
So unaweza ambia mtu ako pale aje like mi niko na 2K hapa na feel like naweza do nini? Niko na 3K hapa na feel like ni biz na gani, na ako na hiyo like mi natakanga kuweka biz, anakwambia eh, mazee niko na do, niko na 3K hapa na feel kufanya biz.
Okay, 3, 2K, that is a lot of money that you can start with it a business. Usikae hapo home ukisema huna job, hakuna job, hakuna job, but you can create your own job, you can be your own boss. You see that small capital that you have, you can go far, you can actually go places. Ile tu kidogo uko nayo. Usikae hapo home ukisema ati sina kazi, ati sijui oh, natafuta kazi hakuna. You can create your own, you can be your own boss. And there's nothing as good as being your own boss. Yeah. So, and there's no amount of capital that you cannot start a business with. Those people who are doing business outside there, those people who want to do business, my advice is, mostly for the beginners, I think you don't need to put all amount, a lot of money, a lot of capital starting a business. Start slow. Start with 500, start with the 1,000, start with that 2,000. Hivyo hivyo ukipanda stairs, ukigrow. Na at the end of the day, utajikuta uko place. Yeah.
Those are the words from Toby and they are words of encouragement. So wewe ukiwa hapo una feel like manze amka, jitume, enda ufanye something for that 1K, i bring up hata kama itakupea punch ama ni aje? Hivyo hivyo.
Exactly.
So apart from this, is this your dream job ama like is there anything else that you can do apart from this business?
Okay, apart from this job, this is not my only dream job. Even though I love business, and I will not stop doing business, I see myself owning a company, owning a big shop. But beside doing business, I also do other things. I am a content creator. I have a channel. I also do music. I'm an artist. I do gospel music mostly, urban gospel music.
Mwiroreri wa Kiambu TV, tabarĩra we wagĩkora tũkĩaria gĩthũngũ tũticenjetie tabarĩra no Hustle Mtaani nĩ ũmũthĩ language cigĩkorirwo cigĩgĩtukana. As you can look at my guest for the day today, bit age, so hatuongeangi hiyo lugha sana, but tumekoroga zote. I hope you could get to understand each and every word that tumeshare with Mr. Toby here, a businessman who believes in himself, who started from something na pia place amefika, and we believe that anaenda far. Na umesikia bado he's not only here, kuna vitu zingine anafanya na utatuguzia hiyo wimbo yako tukienda kumalizia. So akona, unasikia ni content creator, so if you are there maybe unaweza mpiga support hapo kwa channel yake. Hebu tupe your channels, your handles, kwenye kote tutakupata, your content tutazipata wapi?
Okay, on YouTube, I'm Toby K Music. On Instagram, Toby 2_254. On TikTok, Toby K_254. Facebook, Toby K Fanbase, Toby K Music. Yeah.
So usimpate hapa ama umdharau. That's why tunasemanga ukipatana tu na mtu hivi like Fanya hustle zingine, it's only because we want to put something in our pocket. And pia I believe that hii job yake pia inampiga support kwa music zake, ama ni aje? Yeah, and to any other things that he's doing outside there.
Yeah, sure. Yeah.
So ukitaka kumsupport, amepeana handle zake, your contact.
My contact 0718 9675 40. That's my WhatsApp number.
Unaweza rudia tena?
07 18 96 75 40.
Na pia ni ya M-Pesa.
Yeah, exactly.
Pia ni ya M-Pesa. Na ukitaka hood bado unaweza kujia hapa, tunaweza mfollow pale, like, comment and also tunaweza share. Hiyo ndio support yenye tunaweza mpea. He's Toby, collocated in Ruaka. He sells hoodie. Ukipata sweta, ukitaka sweta hapa unakuja hapa unajinyakulia, and then to all pages zake tuingie pale tumlike, tumsupport, ama ni aje? Hivyo hivyo.
Sure.
Show ni Hustle Mtaani and mimi sija change majina zangu, ni vile tu leo lugha nĩgĩkorirwo ĩgĩcenjia, no ndĩkĩrĩ o Mũgĩkũyũ o ũrĩa ngagĩtwo Hope Lily kana the African Lady. Nĩ harĩa mũgeni witũ no nginya tũtwarane na ngĩhoka nawe ũrĩ o hau, tondũ nĩ tũgĩkoragwo na ageni aingĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ, koguo rĩ no nginya tũtwarane na ũrĩa gũkĩrĩ, tondũ tũkiugaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũcemanagia na ahũri biacara matiganĩte, tondũ tugaga ciringi yonekaga na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na gũtirĩ ciothe biacara cigĩkoragwo cikĩhanaine. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũgĩkoragwo na ahũri biacara anene othe ona ningĩ anini. Nĩ wakĩigua nĩ atũhe handles ciake, koguo ĩ no ũkĩmũkinyĩre hau ũngĩbatara a hood, burana ciaku ciothe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩciona gũkũ kwa Mr. Toby. Na ningĩ rĩ, music ciake rĩ, ithuĩ tũkwendaga atĩrĩrĩ, tũtanarĩkia ambe ahutĩrie karwĩmbo kau gake kamwe, kiugo verse ĩmwe ũguo atũhutĩrie tũigue ũrĩa ainaga. Do you have a video ni ama ni audio?
Yeah, I have a video. I have a video.
Oh, okay.
Yeah, I have a video.
Sawa sawa. Na ngĩhinga tabarĩra ĩno ĩ, ngũkorwo ngĩrĩkia na rwĩmbo rwake.
I have several songs on YouTube. And there's this song, ati siku hizi mi sing'ang'ani, cheki mabaraka mengi si utani, wanauliza nguvu ni nani, Mungu ndiye siri, staki shetani. Siku hizi mi sing'ang'ani, cheki mabaraka mengi si utani, wanauliza nguvu ni nani, Mungu ndiye siri, staki shetani. I'm walking in abundance, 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 yeah. Yeah, my life is abundance, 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 yeah. And I'm walking in abundance, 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 yeah. Oh, na na na. Thank you guys. Go and watch it on YouTube.
Mũroreri wa Kiambu TV, rĩu niĩ rĩ ndikuongerera ona ningĩ ndikũrutaruta, tondũ nĩ wakĩigua Mr. Toby nĩ agĩkorwo agĩtũnengeria kĩrĩa gĩothe agĩkoretwo agĩgĩka, na no wega ũkĩrĩ hau ũmũhũre njeki o toguo ndagĩkorwo ndakwĩra. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Hustle Mtaani. Niĩ rĩu ndĩrenda kuga kwa heri tondũ ndirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, na ningĩ o ta ũrĩa ngwĩraga mathaa na mahinda meragwo ona matietagĩrĩra mũthamaki. Niĩ ngagĩtwo Hope Lily kana the African Lady, kama kawa kama kawaida, ũrĩa ngĩmwĩraga hustle ya leo future ya kesho. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye.
Siku hizi mi sing'ang'ani, cheki mabaraka mengi sultani, wanauliza nguvu ni nani, ni Mungu ndiye siri, staki shetani. Yeah. I'm walking in abundance, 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 yeah. My life is abundance, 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 yeah. Yeah. Siku zote niko abundance, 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 yeah.